Yako unatengeneza madili mazuri sana, wakati unaona kabisa unaenda sasa kupokea, yani kama yamefika yanayeyuka kama upepo, yanapotelea juu kwa juu, hata hujui nini kiliingilia kati. Lakini ni roho ya kucheleweshwa ambayo haitaki ufanikiwe, inatenda kazi kwa siri kwenye maisha yako. Hivi hapa hakuna mtu ambaye amewahi kutokewa na hili jambo? Unaona kabisa dili hili hapa, michongo imekaa vizuri, umepambana, dili limewiva, mwisho wa siku linapotelea hewani. Mimi kabla sijaokoka, hayo yalikuwa ni maisha yangu. Kabla sijamjua Yesu, yalikuwa yakinitokea sana mambo kama hayo. Lakini baada ya kumjua Yesu na kuijua kweli, nilipokuwa nikiomba na kupiga, nilijikuta nimepiga na hizo roho bila kujua ya kwamba roho hizo zipo, kwa sababu bado nilikuwa sijapata elimu wala ufahamu wa kutambua kwamba ziko roho zinazotenda kazi kwa jinsi hiyo.